We should be stand firm and pray for our nation that all that Mungu amekuwa akitoa revelation, amekuwa akimkasirisha, tunafaa kusimama na kuomba, maana tumepewa nguvu na mamlaka. Ukisoma katika kitabu cha Ezekiel chapter 12 verse 25, it says that for I am the Lord, what I threaten always happens. There will be no more delays, you rebels of Israel. I will fulfill my threat of destruction in your own lifetime, says the sovereign Lord. Ukiruka uende mstari wa 28 inasema, therefore give them this message from the sovereign Lord. No more delay, I will now do everything I have threatened. The sovereign Lord have spoken. So hawa ni Wanaisraeli walikuwa wanatumiwa Prophet Ezekiel awaambie hii na hii, bali wanapuuza, wanasema hii prophecy yako umekuwa ukituprophesy vitu hata zijai kuwa zikihappen. Wamekuwa wakipuuza. So Mungu akakasirika akasema, ndio akawaita you rebels Israel, rebellious, yani wamerebel, wanarebel kwa watumishi wa Mungu. So tukue tunachukua jambo si kulikemea, unachukua neno hata kama limetoka wapi na tunaliombea na Mungu atatupigania. Najua Mungu ni mwenye uweza na yeye ni mwenye rehema tele. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga nguvu za giza. So we should take the word and pray all over it. Kuna wimbo inasema, tazama tumepewa nguvu na mamlaka ya kukanyaga nguvu za giza. Tena tumejazwa na Roho Mtakatifu, awe ndani yetu, Yesu ndani yetu. Aye walio upande wetu ndiyo wengi kuliko maadui. Siwezi shindwa, siwezi zimia. So we have been given power and authority to stamp all of this on scorpions, on every evil things, and it will obey because tumepewa nguvu na mamlaka, tumepakwa mafuta mabichi na Mungu ametupa mamlaka ya kunena jambo, hata kama limetumwa jambo mbaya, tuna uwezo wa kuliombea na that thing ipass. Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa neno lake. So continue to obey the word of God, hata kama linatoka wapi. Usiseme ati inatoka kwa mtumishi fulani ambalo si mtumishi wa Mungu. Just take the word and pray all over it. We should respect our leaders, our president, not to, yani tumpe time. We are the one that tunafaa kusimama na yeye, tumpe time ndio aweze kurule our nation according to God's heart. Amen. Barikiweni sana na Mungu awe pamoja nanyi. Amen and amen.